Yusuf, mambo vipi?
Fresh kaka.
Safi, uko poa?
Shukuru Allah.
Sawa. Maandalizi ya msimu ujao kwako yakoje hapa Ismail tangu siku ya kwanza umefika?
Nafikiri maandalizi yako vizuri, tunaendelea kujiandaa vizuri. Ya, tunafuata kile ambacho mwalimu anataka. Kwa mara ya kwanza kabisa nimekulia Gungu, Kigoma. Na kwa mara ya kwanza nimeanza kucheza katika timu ya Gungu Ranger ambayo nilikuwepo niko mdogo kabisa. Baada ya pale nilitoka nikaenda Mwanza Alliance, ilikuwepo academy. Nimecheza academy pale kwa muda mfupi tu. Baada ya pale nikaondoka nikaenda Singida, ilikuwa Singida United, ilikuwepo daraja la pili. Nafikiri safari yangu ya maisha ya mpira ndio ilianzia pale. Baada ya pale nimecheza daraja la pili, daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Nikacheza misimu miwili, nikaenda Gwambina nikacheza msimu mmoja, nikaenda Geita nikacheza msimu mmoja na nusu. Nimetoka Geita nikarudi Singida Big Star. Nikacheza nayo mwaka mmoja na nusu, nikaja Simba.
Sawa.
Hapa katikati kweli mambo yalikuwepo ni mengi na stori zilikuwepo ni nyingi, kwamba mara naenda huku, mara naenda huku, mara naenda huku. Lakini mwisho wa siku mimi nilichagua kucheza Simba. Kwa sababu niliamini ni sehemu ambayo ni sahihi kwa upande wangu na ndio natakiwa niweze kuonyesha kile nilicho nacho.
Kwa nini ulichagua Simba?
Nimechagua Simba, naweza nikawa na sababu nyingi. Lakini wakati mwingine mtu unachagua kile ambacho labda wewe unataka. Mimi nilitaka kucheza Simba, ndio maana nikachagua kucheza Simba. Simu zilikuwepo ni nyingi.
Unaweza ukazitaja.
Timu zilikuwepo ni nyingi. Na Mungu alikuwepo, Mashujaa, Yanga, Kagera. Zilikuwepo nyingi sana. Sina uhakika kama ni za ukweli kwa sababu kama ningekuwepo nimesajili timu mbili au labda nimechukua hela huku nimechukua hela huku, Simba isinge
Yaani watu wanasema ulikuwa umesaini nyuma mwiko.
wapi Yanga. Yanga nilisaini mkataba ambao ulikuwepo ni wa awali, lakini ulikuwepo hauna issue yoyote kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimeongea nao na tukawa tumekubaliana kwamba watafanya, lakini mwisho wa siku hawakufanya. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea pia Simba alivyokuja kaona niende Simba.
Simba kateke
Nafikiri issue ya Simba ilianza mwezi wa, yani ilikuwepo serious kuanzia mwezi wa 12 kwenye dirisha dogo.
katikati ya msimu.
Katikati ya msimu ndo Simba alinipigia simu kwa mara ya kwanza. Nikamwambia mimi bado na mkataba na Singida. Kama unaweza kuongea na Singida, issue ikaisha. Nafikiri ilishindikana. Lakini walikuja wakaniambia baadaye kwamba sio issue. Baada ya msimu kumalizika sisi tutakaa chini tutazungumza, tutajua jinsi gani tunaweza tukakupata. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Ya, nafikiri ni eneo sahihi, ndio maana uongozi na nafikiri ni sehemu sahihi, ndio maana uongozi wamechagua sisi tufanyie pre-season eneo hili. Naamini kabisa ni eneo sahihi. Ya, kila kitu kipo sawa. Walimu wako vizuri. Ya, walimu ni hatari. Kwa sababu ukiangalia wanachokuwepo wanatuelekeza kwenye mazoezi, tukifanya kama Mwenyezi Mungu ataweka wepesi tukafanya vile ambavyo wanataka wao, nafikiri tutakuwa na msimu bora sana. Ya, kwa sisi ambao tumeingia mara nyingi tunachozungumza kwanza ni kuhakikisha tunafanya kile ambacho kimetusababisha tuwepo hapa. Ya, uongozi wa Simba nafikiri umetuamini sana mpaka wao kuamua kutusajili sisi kuwepo kwenye timu hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaaminishe na sisi kwamba Hawajafanya makosa kutuamini kutusajili katika timu hii. Yeah.
Sawa, na mkikaa wote pamoja
Tukikaa wote pamoja nafikiri wengi wanatamani tufanye vizuri katika msimu huu, kwa sababu imekuwa ni chachu ya watu wengi, hususan ni watu ambao labda sisi tumewakuta kwenye timu hii. Wengi wanatamani tufanye vizuri msimu ujao. Uwezekano ni mkubwa sana wa kufanya vizuri kwa sababu Simba saizi na wachezaji wengi ambao ni wazuri, lakini pia ni wachezaji ambao wana umri mdogo. Kwa unajua kabisa mtu akiwepo na umri mdogo kupambana dakika 90 ni jambo ambalo linawezekana. Yeah. Ushindani ni mkubwa. Ushindani ni mkubwa. Siku zote kwanza hauwezi ukaenda kwenye timu ukajikuta labda kiungo uko peke yako au labda sehemu ambayo unaocheza wewe uko peke yako. Lazima mtakuwepo kuanzia watatu kuendelea. Kwa lazima mpambane ili uhakikishe unapata nafasi ya kwanza. Hata kama usipopata nafasi saa hizi, haina maana kwamba ndo hautapata nafasi kabisa. Muhimu ni kuendelea kufocus na kufanya mazoezi na kujiandaa kuwa tayari ili ikitokea siku labda mwalimu kakuamini, unamwaminisha
kwamba inawezekana.
kama inawezekana. Nafikiri imenibadilishia kwanza mimi mwenyewe binafsi, yaani maisha yangu binafsi tangu nimejiunga Simba yamebadilika. Kuna baadhi ya vitu huenda labda mwanzo nilikuwepo sina, lakini sasa hivi pia ninavyo.
Ndio.
Kuna vitu nilikuwa siwezi kufanya labda kwa wakati ule, lakini sasa hivi naweza nikafanya. Hii ni kutokana baada ya kuwa mimi nimejiunga na klabu ya Simba. Lakini pia nafikiri ni hilo. Nje ya uwanja sidhani kama mimi ni muumini sana kwenye labda si mambo ya mitandao na nini, huwa sifuatilii sana na huwa sijihusishi sana na masuala ya mitandao na nini. Ni jambo zuri na si unajua siku zote hakuna mtu ambaye hatamani kucheza katika klabu kubwa. Hususan kama mtu akiwa anacheza mpira. Malengo yake makubwa ni kwamba anatamani siku moja aje acheze timu kubwa. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa ni roommate wangu Singida. Aliwahi kuniambia kwamba mdogo wangu, pambana sana, fanya kila unaloweza, lakini usije ukamaliza mpira haujacheza timu kubwa, kwa sababu utakuwa hauna cha kuwaambia hata watu ambao watakaokuwepo kipindi hicho kwamba ulicheza timu gani. Bana, mimi nilicheza Singida. Unaweza ukakuta labda kwa wakati huo unamsimulia mtu Singida haipo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kufanyaje? Itakuwa ni ngumu sana kukuamini. Lakini ukicheza katika timu kubwa, naamini hata huo wakati ambao wewe unaweza ukawa unamsimulia, timu itakuwepo. Kwa hiyo hata ukimsimulia inakuwepo ni rahisi kuelewa, bana kweli huyu mtu alifanyaga kitu fulani wakati wa nyuma. Malengo yangu nafikiri ni kwanza ni kufanya vizuri, ni kupambana kuisaidia timu iweze kupata matokeo, kwa sababu unajua kama timu haipati matokeo hata wewe unafanya kitu gani hauwezi kuonekana ni bora. Lakini kama timu inapata matokeo, ukifanya kitu ambacho kinaweza kuwa ni cha kawaida lakini unaweza ukaja kuonekana ni bora. Kwa hiyo ni kupambana kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini mimi pia nafanya vizuri. Nafikiri malengo yetu ni kufanya vizuri kwa kila mchezo ambao ulikuwepo mbele yetu. Nafikiri hiyo ndio siri ya kupata ubingwa msimu huu. Kama tutaweza kushinda kila mechi ambayo itakayokuwepo mbele yetu, itakuwepo ni rahisi kwetu kupata ubingwa.
Simba Day
Simba Day nafikiri pia tunajiandaa nayo vizuri. Isitoshe mimi ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo sidhani kama ninaweza nikaa na mengi sana ya kuzungumza kwenye hili jambo, kwa sababu ni jambo langu, huenda likawa ni jambo langu la mara ya mwanzo.
mara ya mwanzo. Nafikiri una deni kubwa sana ambayo inabidi uitimize kwenye kikosi cha Simba.
Yeah, kabisa, kwa sababu naamini wana Simba wananiamini. Na natakiwa niendelee kuwaaminisha. Na nawaaminishaje? Lazima niendelee kuwepo bora, huenda zaidi ya vile nilivyokuwepo mwanzo.
Simba inaweza kuwa daraja kwako Yusuf kwenda mbele zaidi.
Yeah, kabisa, kwa sababu siku zote safari moja inaanzisha safari nyingine.
Ndio.
Kwa Kwa nategemea Simba inaweza kuwa ni sehemu yangu nyingine ya kunifanya mimi nisogee mbele zaidi. Ya, kabisa. Kabisa, kwa sababu ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwepo ni ngumu. Huenda ikawa ni tofauti na mwanzo, huenda ikawa ni tofauti na ligi ambayo tumewahi kucheza misimu ya nyuma iliyopita. Ligi ya msimu ulioisha nadhani kila mtu ameiona, ligi ilikuwepo ni ngumu, na nafikiria kabisa kwa msimu ujao pia tena ligi inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Na sisi sasa hizi tunajiandaa kukabiliana na chochote ambacho kitakachotokea katika msimu ujao ili tuweze kufanya vizuri.
Uliweka kwenye mto kabisa.
Bana. Unajua hiyo ni moment ambayo iliweza kukufanya ukawa upo ndani ya AC lakini ukatoka jasho. Yaani upo chumbani labda kuna baridi kali lakini wewe unatoka jasho.
Kwa nini? Tueleze.
Yaani inakuwepo ni furaha ambayo inakuwepo imepitiliza wakati mwingine, kwa sababu unaona kabisa huenda kile ambacho labda mimi nilikuwa nimefikiria siku nyingi sana za maisha yangu kije kitimie, naona kabisa kinaenda kufanyaje, kinaenda kutimia. Kwa hiyo mtu unakuwepo una furaha sana. Mimi pia nilikuwepo na furaha sana. Ya, nilikuwepo na furaha sana, lakini pia
Ulikuwa wapi kwanza unapokea simu au hiyo taarifa?
mara ya mwanzo kabisa nilikuwa nyumbani nadhani mwezi wa 12 ile nilikuwa nipo Kigoma. Tukawa tumetoka kwenye mashindano yale ya mapinduzi yale. Kwa hiyo tukawa tumepewa likizo kama ya wiki mbili. Hasa nilikuwa nipo nyumbani kwa mida kama saa 8 tu hivi mchana, nimekaa nyumbani, akanipigia mtu wa kwanza simu. Kaniambia kuna 1 2 3. Lakini nikaona mbona kama, kwa sababu hapa nyuma pia kuna story zilitokea nyingi nyingi na nini na nini, kila watu wengi walikuwa wananipigia pigia simu na nini, lakini nikaona kama so issue. Nikaona tu ndo story zile zile. Nikakaa kama dakika 10 hivi, akaja akanipigia tena mtu mwingine. Bana mimi mtu fulani nimeagizwa 1 2 3 4 5. Nikaona mbona kama issue kama ipo serious. Umeona? Nikaongea naye, lakini baadaye tena ikaja ikapotea. Sasa ilikuja kuwa gumzo zaidi. Ilikuwepo mwezi wa 4 nadhani kama sijakosea. Kwa hivyo mwezi wa 4 ndo alinipigia simu mtu ambaye alivyonitajia bana mimi mtu fulani fulani, nikaona kweli hii issue iko serious. Kwani kwa pressure kwanza imepanda. Nikaona hichi nini hichi? Mbona kama issue inaenda kuwa kweli. Kwa hiyo nilikuwepo na furaha sana.
Na ikawa kweli.
Na ikawa kweli.